Naomba nikwambie wewe uliyekata tamaa, unahisi umemkosea sana Mungu. Nafasi unayo, na shahidi wa kuonyesha nafasi unayo ni hiyo pumzi unayopumua. Yaani ukiona unaishi unapumua, bado una nafasi. Ila ukishangaa umekufa sasa, hiyo ni habari nyingine. Lakini kama unaishi kwa Mungu hakunaga too late. Na usikubali historia yoyote ikuharibie na ukajikatia tamaa. Wangapi wanamtaka huyu Bwana tusaidie? Inua mkono wako hivyo hivyo hewani, afu mwingine weka kifuani nikuombee. Bwana Yesu, tunakushukuru sana kwa sababu umetupa nafasi na fursa na upendeleo ili jioni hii ya leo tusikie habari za Daniel, Meshach, Shadrach na Abednego, vijana wadogo zaidi ya miaka 2000 ukiwasaidia katika mazingira kama haya ambayo tuko nayo sisi leo shuleni. Wao walikuwa na presha kubwa zaidi, walikuwa kwenye hatari kubwa zaidi, walikuwa mazingira mageni ya nchi nyingine, kwenye siasa mpya kabisa. Sisi bado tuko kwenye nchi yetu, bado sio mateka wa kivita, tunakumbana na presha sio kubwa kama zao. Kama Bwana uliwasaidia ukawatetea na ukawainua juu kwenye serikali na falme za falme nyingine, wakafika mpaka levo ya waziri mkuu, wakawa wakuu wa mikoa. Hii mikono iliyonyanyuliwa juu ni ya wanafunzi, ni ya watoto wako walioko Tanzania ambao wamelisikia na wanaliamini neno lako ya kwamba Bwana unaweza ukafanya, kwa sababu Daniel na Shadrach na Meshach wamekufa, pamoja na kwamba habari zao tunazisema, lakini wewe uko hai na ni Mungu yule yule uliowatoa kwenye makano ya simba, ni Mungu yule yule uliowatoa kwenye moto mkali, ni Mungu yule yule uliowasaidia ukawainua wakawa na heshima, wakasaidia maisha ya watu wengi, wakasaidia taifa. Na Daniel akatupa hata habari na hatima ya historia ijayo ambayo mengine tunaendelea kuona yakitimia. Ndiwe tunayekuomba, ninakusihi katika jina la Yesu, kila mkono ulioinuliwa juu umsaidie. Kama kuna ambaye tayari amefanya maamuzi yasiyofaa, hajachelewa bado, kwa kuwa umempa nafasi ya kusikia neno hili, umrehemu, umsaidie, umtengeneze na umfanye mpya tena. Kama kuna mwingine yuko kwenye mashaka, yuko njia panda, anawaza ale chakula cha Nebukadreza, anawaza afanyeje kwenye hatima yake na ofa alizopewa, ninakuomba katika jina la Yesu, msaidie kumpa maamuzi, ajue wewe ni Mungu uliye juu, unayempa mtu kutawala, unayemuinua unayemtaka, na wewe ndio mwenye amri na mamlaka. Mpe uthabiti, mpe nguvu, mpe neema. Kwa Yesu Kristo ninawaombea wanapoanza masomo kwa muhula huu, uwape neema. Tunaombea chuo hiki, tunaombea uongozi wa chuo, tunawaombea hawa wote. Tuko kwenye mashaka na vipindi vigumu, lakini hatuachi kuliita jina lako na kukuomba Bwana. Miongoni mwao wote hawa Bwana, asiwepo wakufa, asiwepo wa kupata ajali, asiwepo wa kupotea, asiwepo wa kupoteza vitu, asiwepo wa kufiwa, asiwepo wa kupata hasara. Wote uwasaidie, wote uwatetee, asiwepo wa kufeli, asiwepo wa kuugua, asiwepo anayepita mitaa asiyotakiwa kupita, asiwepo atakayepata majanga na mabara, asiwepo atakayepoteza ndugu tegemezi anaowategemea kwenye kumsomesha, asiwepo atakayeishiwa ada, asiwepo atakayefukuzwa chuo, asiwepo atakayepatikana kwenye mazingira yote magumu, katika jina la Yesu. Bwana, ukailinde miguu yao, kalinde miili yao, kalinde mikono yao, kalinde akili zao, kalinde afya zao. Asiwepo yote atakayepatikana eneo la ajali, eneo la majanga, asiwepo, katika jina la Yesu. Wafichwe katika mbawa zako. Wakati wewe unawaficha, shetani akawasahau. Wakati wewe unawakumbuka, shetani asiwaone. Wakati wewe unawatunza, shetani asipate taarifa zao. Wafichwe, wahifadhiwe, watunzwe katika jina la Yesu mpaka waifikie hatima. Ile sababu iliyokufanya uwalete UDSM mahali hapa tena Mbeya, hiyo sababu ndio ukawatengenezee njia, wakutanishe na watu sahihi, wapewe marafiki sahihi, wakutanishe na fursa sahihi, wasaidie e Bwana katika mambo yote, kwa sababu wametoa muda wao tena wa ziada kusikia maneno haya. Na wewe Bwana usiyedhalimu, unayemlipa kila mtu kwa ukarimu, kwa kiwango cha kusukasuka na kumwagika na kutikiswa, ukawape neema wote na kuwajalia nguvu katika jina la Yesu. Kama unaamini hayo, sema amina.